صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiendelea na mlango wa 16 katika kitabu Riyadhus Salihin, babu al-amri bil muhafadhati ala sunna wa adabiha, mlango unaoelezea amri kwa kuhifadhi mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na adabu zake. Tukasoma baadhi ya aya ambazo zimeweza kufungulia mlango huu. Tukiendelea na aya hizo, waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu amesema, waman yuti'i rasul, na yule mwenye kumtii mjumbe aliyepelekwa na Mwenyezi Mungu akamfuata katika yale aliyokuja nayo mjumbe huyo, na akajizuilia na yale ambayo kaja kuyakataza mjumbe huyo, bila ya kutumia mapenzi ya nafsi yake kwamba hili litakuwaje nilifuate na hili litakuwaje niliache. Madhali amekuja nalo mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yeye akamtii, basi faqad ataa Allah, huwa kwa hakika amemtii Mwenyezi Mungu aliyemtuma mjumbe yule. Hivi ndivyo ilivyo hata katika mambo ya kidunia. Wanasema watu kuwa mjumbe hauawi, yeye katumwa tu. Lakini sasa unapomheshimu yule mjumbe, ina maana ya kwamba umemheshimu aliyemtuma, na ukimdharau mjumbe, ina maana umemdharau aliyemtuma. Ukimheshimu Mtume Muhammad umemheshimu Mwenyezi Mungu, na ukimdharau Mtume Muhammad umemdharau Mwenyezi Mungu. Wa hakadha, na hivi hivi ndivyo ilivyo kwa kila aliyetumwa. Akiheshimiwa, akitiiwa, ina maana ameheshimiwa yule aliyempeleka. Huenda mtu asifahamu mambo haya akaona kwamba kwani sikasema tu, nani aliyetumwa, kwani nani? Sitaki hata kuonana naye mimi. Huenda mtu asifahamu uzito wake. Uzito wake ni kwamba mtu amemdharau yule aliyemtuma, na sasa mtumaji akiwa ni Mwenyezi Mungu, basi mtu kumdharau Mwenyezi Mungu ndiyo amejivalia makaa mwenyewe. Ulaika alladhina nasullaha faansahum anfusahum. Kuna baadhi ya aya Mwenyezi Mungu anasema hao ni watu ambao wamempuuza Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu naye huwasahaulisha nafsi zao. Au katika aya nyingine, nasullaha fanasiyahum, wao wamempuuza Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu akawapuuza wao vile vile. Na mtu kupuuza na Mola wake ndio tena imekuwa kushangamia. Kwa hivyo, waman yutii rasula, na yule mwenye kumtii mjumbe aliyepelekwa na Mwenyezi Mungu, hukumu yake faqad ataa Allah, kwa hakika amemtii Mwenyezi Mungu aliyemtuma. Na kumtii mtume si Katika mambo ya kujigamba mtu kwa mdomo wake, ingelikuwa mtume anatiiwa kwa majigambo ya mdomo, basi hata Abdullah ibn Ubay bin Salul amekuwa akimtii mtume namna kama hiyo. Kumbe ikaja ikabainika baadaye kwa nasi za Qur'ani kwamba yeye ni raisu munafiqina, ni kiongozi wa juu wa wanafiki. Na kwa mujibu wa utiifu wa mdomo akiufanya kila siku ya Ijumaa ni kuinuka kabla ya khutba, anamsifu mtume sana, anamsifu mpaka analia machozi, anawaonyesha watu namna mahaba yake ilivyo kwa mtume. Kumbe sivyo alivyo ndani ya moyo wake. Kumtii mtume kwa hakika amebainisha Mwenyezi Mungu vile vile katika aya ambazo tumesoma nyuma ya kwamba in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi kweli mnampenda Mwenyezi Mungu, basi mimi mtume niliyeletwa, fattabi'uni, kunitii kwenu nyinyi ni kunifuata mimi, mkinifuata mimi yuhibbukumullahu, ndipo atakapokupendeni Mwenyezi Mungu. Fattabi'uni, sio kwamba nisifuni wala mnifanye nini. Ama katika upande wa sifa, la tuturuni, hiyo mtume anaikataa. Msinipachike pachike mambo mimi, msinisifu sifu mimi, mkenda mkenda katika sifa kama atarat an-nasara ibn Maryam, kama walivyomsifu manasara mtoto wa Maryam Nabii Isa alayhi salam au alayhim assalam, mpaka wakasema ya kwamba yeye ni Abdullahi mwana wa Mungu. Msije mkanisifu sifu nyinyi mpaka mkanipeleka katika mambo ya kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Maana sifa zina natija yake, zina malengo yake. Ukisifu sana unapeleka wapi? Unahitajia nini kwa unachokisifu? Wewe fuata aliyekuja nayo mtume, itakuwa umemtii, na kumtii mtume ni kumtii yule ambaye amempeleka mtume huyo. Waqala taala, akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile katika kuthibitisha ya kwamba mtume kaletwa kwa ajili ya kufuatwa. Huu ni mlango wa kuamrisha kuhifadhi juu ya mwenendo wa mtume na adabu zake. Mwenyezi Mungu pia amesema wa innaka latahdi, na kwa hakika wewe Muhammad wallahi unaongoza. Latahdi, lamul qasam, bila shaka wewe mtume unaongoza ila siratil mustaqim, kuwaongoza watu kuelekea katika njia iliyonyooka. Wa innaka latahdi, tahdi bimaana turshidu wa tad'u, hakika wewe unaongoza na kuwaita watu. Sasa wajielewe umma mzima wa Kiislamu kwamba mtume unapompata katika maneno yake, unapompata katika matendo yake, unapojizuilia jambo ambalo amekuzuia usifanye, ni kwamba unapata uongofu wa kuelekea katika njia iliyonyooka. Usije ukajiona kwamba umeharibiwa mambo yako matamu matamu uliyozoea. Mtume anakuongoza hivyo katika njia iliyonyooka, wacha tu jambo lako hilo na utaongoka kuelekea katika njia iliyonyooka. Ukikataa ndio tena unaangamia. Mwenyezi Mungu anamthibitisha Nabii Muhammad kwamba anaongoa kuelekeza watu katika njia iliyonyooka, siratillahi, na njia iliyonyooka. Maadamu unaiongoza wewe niliyekutuma, basi hiyo ndio njia ya Mwenyezi Mungu, sio kama unataka wewe Muhammad, au sio kama unawapeleka watu katika mila za wazee wako, unataka watu wakufuate kwa mujibu wa wazee wako wanaofanya. La, siratillahi, hiyo ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Alladhi lahu ma fi samawati wal ardi, aya imeendelea, ambaye ni yake yeye Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Ala, tambueni, ila Allahi tasiru al-umur, kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mageuko ya mambo yote, ndiyo hurejea mambo yote. Wa innaka latahdi, na hakika wewe Muhammadi bila ya shaka unaongoa na unawaita watu ila sirati mustaqim, kuelekea katika njia iliyonyooka. Hii sirati mustaqim ni nini? Ni njia ya nani? Si kama Muhammad anataka watu wamfuate yeye kwa mujibu anavyoona, si kama anataka kuwatia katika mila ya Kikuraishi kwamba yeye anataka mambo ya wazee wake yawe juu na mengine yote yadidimie. La, mambo ya Muhammad kwa hakika siratillahi, hiyo ndio njia Mwenyezi Mungu alivyotaka.
Mtume akikwambia usiongeze kitu katika dini ya Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu alivyotaka hivyo, nisiongeze kitu katika dini yake, kwa sababu anamthibitisha mtume wake kwamba akisema hivyo ina maana anawaongoza watu katika njia iliyonyooka, na hiyo ndio njia ya Mwenyezi Mungu. Waqala ta'ala, na pia amesema tena Mwenyezi Mungu vile vile, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, basi na watahadhari na waogope na wawe careful sana wale ambao wanakwenda kinyume na amri ya mtume huyo tuliyemleta kwa ajili ya kuongoza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Falyahdhari alladhina, basi na watahadhari wale ambao yukhalifuna an amrihi, wanakwenda kinyume kutokana na amri yake mtume huyo. Watahadhari an tusibahum fitnatun, lisije likawafika balaa hapa duniani. An tusibahum fitnatun, isije ikawafika balaa hapa duniani, au yusibahum adhabun alim, au kuja kuwasibu adhabu yenye kuumiza hapa duniani na akhera vile vile. Kwa kwenda kinyume na amri za mtume watu itakuwa wanajitia kwenye balaa kubwa, tena balaa itaanzia duniani au adhabu yenye kuumiza duniani na kuja kwanza, halafu na akhira vile vile. Falyahdhari alladhina, basi na watahadhari wale ambao yukhalifuna an amrihi, wanakwenda kinyume na amri zake mtume huyo. Kwa sababu akaenda kinyume na mtume huyo, ina maana amekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu alompeleka. An tusibahum fitnatun, isije ikawafika balaa yoyote ile, au yusibahum adhabun alim, au kuja kuwafika wao adhabu yenye kuumiza. Hizi zote aya kwa hakika ziko katika mlango wa kuhifadhi juu ya mwenendo wa mtume na adabu zake. Aya zote zitizame namna zilivyokuja kwa ule uzito wake, kwa kuwa hii ni Qur'an. Na bila shaka waumini, wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na pindi wanaposomewa aya zake Mwenyezi Mungu, inavyotakiwa zadathum imanan, iwe inawazidishia imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao tu peke yake ndio kawa wanategemea kupata kila kitu, uongofu, mema, kila kitu kwa Mwenyezi Mungu. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli pale wanapotajiwa Mwenyezi Mungu amesema, basi hushtuka nyoyo zao. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wakati zinaposomwa juu yao aya zake Mwenyezi Mungu, zadathum imana, huwazidishia imani, na pale pale wanatia azma, mimi kwa aya hizi zilizokuja kuanzia leo ninatoka kabisa kwenye khurafati. Kimwezeni muumini wa kweli anakata kabisa na ile michango yote nilikuwa nikiitoa katika mambo ambayo ni kinyume na amri za Mtume, basi moja kwa moja mtu kwa aya hizi muumini wa kweli anatia azma, basi kuanzia leo basi nikamwambia kila gaubaga, siwezi kusaidia mimi jambo ambalo hakuja nalo mtume wa Mungu katika mambo ya ibada. Waqala taala, na pia Mwenyezi Mungu amesema wadhkurna ma yutla fi buyutikunna. Hapa sasa address ya aya imewaelekea wakeze mtume, lakini sio kuwa ni wakeze mtume peke yao, kwa sababu ibara ya Qur'ani biumumi lafzi ni kwa kukusanya tamko lake kwa walimwengu wote, la bikhususi sabab, haiendi kwa kuhususiwa na sababu kwamba aya hii ilikuwa ikizungumza kitu kadha. Huenda kwa khurafati wakasema kwamba aya hizo zitakatazaje mambo yetu mazuri mazuri na hivi na hivi, na ilhali ya kuwa wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hii aya ya kwanza wanajua imeshuka wapi? Huenda wakatafuta watu uchochoro kama huo, ya kwamba aya imeshuka wakati watu walipokuwa hawakuridhika na ugawaji wa ngawira aliokuwa akigawa Mtume baada ya kumalizika vita vya jihadi. Mtume alikuwa anagawa kwa mujibu Mwenyezi Mungu anavyomuonyesha. Watu wakaleta maneno pale kwamba ugawaji huu, wanasema pembeni, haukugawiwa kwa haki, wamedhulumiwa, sisi kuna vitani hatukupewa kitu, kuna watu wengine hawakwenda, tunapewa zaidi na hivi na hivi. Ikashuka aya kwamba kile ambacho anakupeni mtume wa Mungu kikamateni, ni kitu cha kupita cha matumizi cha vita. Je, katika mambo ya ibada hiyo ndo aula ndo kabisa katika dini ya Mwenyezi Mungu kutumika aya hii.
Ikiwa katika jambo la kupita na mali ya ngawira aya ndio imeshuka, basi katika dini ya Mwenyezi Mungu, chombo ambacho amekifunga Mwenyezi Mungu, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hicho ndo kabisa kabisa, wama atakum rasulu fakhudhuhu. Na Qur'ani ibaratun biumumi lafzi, hiyo wanakubaliana wana usulul fiqhi wote. Ibara ya Qur'ani iliyokuja kwa tamko la kuwakusudia walimwengu wote, la bikhususi sabab, haitowekwa kwa kuhusishwa kwamba aya hii ilikuwa ikizungumza juu ya kitu fulani na kwa watu fulani. Ma min ayatin, kisha Mtume akasema hakuna aya yoyote ya Qur'an Karim fi kitabillahi ma yu'nina abadan, ambayo inatuweka kando sisi hatumo. Kila aya imetuhusu. Hata ukiona panazungumzwa habari ya Mayahudi umehusika, wale ni mfano tu watu wabaya, lakini pale asili ya kuelezewa wewe ni kwamba usije ukatenda kama hivyo. Kwa hivyo wadhkurna, na muwe mkiyakumbuka, yani mkiyataja na kuyasoma, ma yutla fi buyutikunna, yale ambayo yanasomwa ndani ya majumba zenu, ndani ya majumba yenu, enyi wakeze Mtume. Msikubali kukaa katika majumba yenu ikawa hamsomi Qur'ani, ndo maana yake hapo. Sasa je, jambo hili kwa wakeze Mtume peke yao? Ni kwa Waislamu wote vile vile. Wanatakiwa nyumba ya Muislamu iwe ndani yake inasoma Qur'ani, panafanya ibada ya swala za sunna, isiwe nyumba kama kaburi, haisaliwi wala haisomwi Qur'ani. Kisha Mtume akasema nyumba yoyote ambayo inasomwa Sura Al-Baqara haiwezi kuingiliwa na shetani nyumba hiyo abadan. Na kinyume chake ina maana kwamba kuna majumba ambayo hayasaliwi na hayasomi Qur'ani, ina maana maskani ya mashetani nyumba zile ni mahala ambapo wanajifichia kichochoro na wanaitana kila aliye mbali, na ndio humu ndimo mahala pamotofaa. Watu wakila hawapigi bismillah, wakimaliza kula hawamshukuru Mwenyezi Mungu, wakilala hawatoi shahada. Humu ni mahala wanaitana njooni, humu tutapata mambo yetu yote. Wanakula nao watu na kulala nao, lakini mahala ambapo anataja Mwenyezi Mungu mle hamuwafai, wanakimbia. Kwa hivyo himizo la Mwenyezi Mungu limekuja badili ya nyinyi wakeze Mtume kudai mambo ya kipuuzi na kumshikilia Mtume akupeni mapambo, akupeni hivi, akupeni hivi, wakati mnamjua hali yake ilivyo. Mtu mmoja huyo kahusika na kuwaongoza Waislamu kwa aya za Qur'an zinazokuja. Mtu mmoja huyo kahusika na kuwajadili makafiri kwa maneno na vitendo na vita na jihadi. Mtu mmoja huyo ana wake tisa, Mwenyezi Mungu amempa amri ya kuheshimu ndoa zao na vile vile kuwapa kila haki inayostahili. Mtu mmoja huyo ndani ya Waislamu kuna wanafiki wanaleta chokochoko. Mtu mmoja huyo huyo amehusika na kila kitu. Sasa nyinyi wakeze Mtume ndio yoelekea kumdaidai mambo. Imekuja aya kama kuwagombeza wakeze Mtume waache kabisa kumudhi huyu, na mwisho aya zikawaambia kwamba anayetaka talaka na aseme fataalaina umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila, kama mnataka kuachwa njoni sasa hivi nikupeni kitoka nyumba chenu, nitakuacheni vizuri sana, tena nikupeni talaka na nikuacheni mwacho mzuri kabisa. Lakini wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, basi fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Kama mtamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake, Mwenyezi Mungu amewaandalia watu wema katika nyinyi ujira mkubwa sana. Wakeze Mtume kwa hakika wote kwa pamoja walisema bal nuridu Allaha wa rasulahu, bali sisi tunamtaka Mwenyezi Mungu na mtume na tumetubu yote tuliyofanya. Maana nyumba madamu mna mwanamke ndani, mwanamke ni mwanamke. Hata wakeze Mtume walileta tabia ya kike ile, kukogana, kuonyeshana, huyu ataka pewe hiki, huyu ataka pewe hiki. Basi Mwenyezi Mungu anawakomesha waache kabisa. Na badili yake wadhkurna, muwe mkiyasoma, muwe mkiyakumbuka, muwe mkiyajadili ma yutla fi buyutikunna, yale yanayosomwa ndani ya majumba yenu, min ayati llahi, katika aya za Mwenyezi Mungu. Lazima msome Qur'ani. Kusoma Qur'ani ni ibada kubwa. Hicho ndo kitu Mwenyezi Mungu alichoamrisha watu wakisome, na ndo chenye faida na wao. Mashairi ya Barzanji kama ingelikuwa ina faida na wao, Mwenyezi Mungu angehimiza popote kwenye Qur'ani. Lakini kitakiwacho kusomwa na Waislamu na watakuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Hata kama watakuwa ni wakeze Mtume inshallah, wasije wakadeka wakategemea kwamba hatuna wasiwasi, mume wetu mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hata wao vile vile amri hii imewakaba rohoni. Wadhkurna, mkitaka salama yenu someni ma yutla fi buyutikunna, yale yanayosomwa ndani ya majumba yenu. Maana wahi unashuka ndani ya nyumba zao hawa. Nini hicho wakisome? Min ayati llahi, katika aya za Mwenyezi Mungu, yani Qur'ani hiyo. Wal hikma, na hikma. Wafasirina wa Qur'ani wote wanasema alhikmatu as-sunnatu nabawiyya, hikma ya hapa ni sunna, mwenendo wa Mtume. Sasa Qur'ani na mwenendo wa Mtume, Qur'ani na mwenendo wa Mtume. Haya ndiyo mambo ambayo hata wakiwa ni wakeze wa Mtume, watoto wa Mtume, lazima washikamane na hayo. Mengine Mwenyezi Mungu hayajui, wala hawatakuja kuulizwa watu mengine. Mwenyezi Mungu anayetambua ni haya, atamuuliza mtu haya mambo. Walquranu hujjatun laka au alaika, Qur'ani kwa ukijua Muislamu ni hoja ya kukutetea au ni hoja ya kukuangamiza. Ukiishughulikia itakushughulikia, na ukiipuuza itakupuuza vile vile, ukienzi itakuenzi, na ukiidharau itakudharau vile vile. Wadhkurna, na muwe mkiyasoma ma yutla fi buyutikunna, yale ambayo yanasomwa ndani ya majumba yenu enyi wakeze Mtume, min ayati llahi, katika aya za Mwenyezi Mungu, wal hikmati, na mwenendo wa Mtume muujadili, mufikirie lipi katika mafunzo ya Mtume mshaupata wote, na kama bado basi hamna nafasi ya kutafuta mambo yenu, mambo ya Mtume mpaka utakufa uyamalize. Wala si akaona mtu nitauweza wapi mwendo wa Mtume. Hapana, uliwezaje kwenda kinyume na mwendo huo na usiweze mwendo huo? Kama ushakubali kama huumalizi, basi ina maana huna nafasi ya kutafuta lako. Vipi utapoteza wakati kutafuta yako mwenyewe na mwendo wa Mtume hauweza bado? Basi jishughulisha mwendo wa Mtume, maanake mwingi sana, huwezi kumaliza. Wal ayatu fil babi kathiratun, na aya katika mlango huu wa kuhifadhi mwendo wa Mtume na adabu zake, kwa hakika hizi ni chache sana, bali Qur'ani nzima utazikuta hizo ni nyingi, lakini yeye al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ameziweka kufungulia mlango huu aya hizo. Wa amma al-ahadithu, na ama kwa upande wa hadithi, fal-awwalu, basi hadithi ya mwanzo, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutokana na Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema, dauni ma taraktukum, dauni, dauni, niachieni enyi Waislamu yale mambo ambayo nimekuachieni mimi sijasema. Msiniulize mambo yaliyokuwa sijasema. Kuuliza uliza kwingi halafu itakuja kuwa hatari. Hebu ngoja mpaka lishuke jambo hilo, amri zake, alafu utauliza. Dauni, msitafute nyingi na saba halafu mkajapata mwingi msiba. Dauni ma taraktukum, dauni bimaana utrukuni, niwacheni. Min kathrati suali, hapa nakusudia wingi wa masuala, kuniuliza uliza sana kipuuzi puuzi. An tafasili lumuri, kutokana na mambo mbalimbali. Ngoja mpaka kitu kiteremke, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe atakikamilisha atakujulisheni, na kama atakabakia kitu hapo mtaniuliza. Lakini unauliza kitu hata hakipo, hata hakijaja, ili kutia uzito katika dini tu. Inakuja amri ya kwenda kuhiji, mtu anauliza, je, kila mwaka hivyo? Hebu ngoja kwanza, na kama itakuwa kila mwaka utaweza au unatia makosa kama bure bure tu? Kama itaambiwa kila mwaka utaweza? Hiyo mwaka mmoja tu, hiyo mara moja katika umri hatari. Dauni ma taraktukum, niachieni msiniulize yale mambo ambayo mimi nimeyawacha sikusema. Innama, kwa hakika si vingine, ahlaka man kana qablakum, waliangamia waliokuwa wakiishi duniani kabla yenu, Mayahudi na Manasara na wengineo.
Kwa hakika waliangamia kathratu sualihim, kwa sababu ya wingi wa kuuliza kwao, uliwafanyia dini yao nzito mno. Waliwauliza uliza mambo mitume yao mpaka dini ikawa haiwezekani kufanywa tena. Kila wakileta suala basi wakuja mzigo mkubwa, kila wakitia masuala mzigo mkubwa. Dauni ma taraktukum fa innama ahlaka man kana qablakum, kwa hakika waliangamia waliokuwa kabla yenu, kathratu sualihim, wingi wa kuuliza kwao, wakhtilafihim, na jambo jingine ni kule kwenda kwao kinyume, ala anbiyaihim, juu ya mitume wao. Hili ndo lilosababisha kuja maneno haya. Kwa sababu nini? Ikhtilafihim ala anbiyaihim, ndo imekuja mnasaba na mlango tunaendelea nao, kwenda kinyume na mitume yao. Hiyo ilifanya waangamie. Mtume akikwambia usizushe jambo katika dini, jizuilie bwana, usizushe, usitafute vipengele pengele ukaziba ziba nyufa, ukaziba ziba nyufa ili jambo liwe. Bwana, nyumba hiyo ushakwambia Mtume haikaliki, haikaliki, ondoka. Wanakuja na maneno kwa Farafati, mambo ya ajabu kabisa, na halafu waliokaa pale wanayakubali. Anainuka mtu anasema ya kwamba hadithi ya uongo kabisa, kwa kuwa ni Kiarabu, na wengine kila Kiarabu wanaona kama ndio ndivyo, ndio Qur'ani. Kuna baadhi ya watu wanaona kila Kiarabu ni Qur'ani, maka lugha ya Kiarabu tumika basi ni Qur'ani tu au hadithi ya Mtume tu. Kuna maneno wanatumia kwa Mtume kasema, la yajma'u Allahu ummati ala dalalin, Mwenyezi Mungu hataukusanya umma wangu katika mambo maovu ya upotevu. Kila utapoona umma wangu umekusanyika pahala, basi jambo la haki hilo. Maneno gani hayo? Umma wa Muhammad, Waislamu tena wengine masahaba walikusanyika pahala kwenye meidani ya vita, wanapigana kwenye vita vya Jamal na vita vya Siffin. Je, ilikuwa ni haki ile pale? Maana Mtume kasema kwamba Mwenyezi Mungu haukusanyi umma wangu mimi kwa jambo la uovu. Je, na pale vile vile alipokuwa na mwana wenyewe kwa wenyewe ilikuwa ni haki ile vile vile? Waislamu mara ngapi wanashuhudiwa wamekusanyika katika upuuzi wa ngoma, upuuzi mwingine wa kamari. Pale pana watu Waislamu, yawezekana mchezeshaji wa kamari akawa baniani, lakini watakaokusanyika wote pale ni majina ya Kiislamu watupu, wanakwenda kufutana pesa zao. Je, kwa kuwa wamekusanyika Waislamu pale imekuwa la yajmau Allahu ummati ala dalali? Pale wanaambiwa 2 2 22, 2 2 22, wanatoboa kwenye tiketi zao, na mwingine mmoja asema oh, kisha shinda yeye anakwenda kuchukua donge la fedha au redio au hivi. Je, ile ni sawa sawa? Kwa kuwa Waislamu wako pale wanasema la ilaha illallah, na hivi sasa hivi wametoka kusalihisha wakaenda pale kwenye gamble kamari. Na huku kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Je, ikiwa watakusanyika Waislamu katika jambo lao wengi mno wako pale, kila jambo watakusanyika nalo ni la haki? Maneno kama hayo, na wengine ndo wanaona kwamba pametolewa hoja kubwa. Akishatamka mtu maneno kama hayo, wengine watacheka pale mpaka gego la mwisho ulione kwamba wanaona kwamba watu wa sunna wamejibiwa kitu hapo. Sasa Waislamu wanafika kukusanyika kumswalia mtu ambaye katangaza waziwazi kwamba hakuna Mungu, yeye ni shuyui, komunisti, amekataa kuwepo kwa Mungu. Hakukataa kwa maneno, bali akakataa mpaka na vitendo vyake. Akaleta vitabu, akaungana na makomunisti, kaandika sana, kafanya kila kitu cha kuonesha kwamba huyu hamkubali Mungu. Watasimama Waislamu wasalie maiti yake. Je, ile ni sawa sawa? Kwa kuwa Waislamu wako pale wanasema la ilaha illallah. Jambo lolote nikikukatazeni, nikitumia katazo, fajitanibuhu, basi jiepusheni nalo mara moja. Hakuna taklifu katika kuacha jambo, taklifu iko katika kutenda jambo jema. Kuna taabu kidogo katika kufanya mambo ya utiifu. Utaona kwamba mtu anapewa mlango babu iktisadi fi taa, nenda kidogo kidogo katika sunna, pole pole, usivamie, usivamie kama hivi. Lakini katika kukataza, Mtume anasema fajitanibuhu, jiepusheni mara moja tu. Wa idha amartukum biamrin, na wakati nitakapokuamrisheni jambo mfanye jema, ama katika jambo jema, faatu minhu mastata'tum, mtaliendea jambo jema kwa kadiri ya uwezo wenu.
Lakini katika kuacha hakuna kutumia uwezo ulionao. Kuacha lazima uache mara moja tu, usizue, usizue, ndio usifanye hivi, usifanye hivi, mara moja tu. Lakini katika kufanya jambo jema, fa'tu minhu mastata'tum, liendeeni jambo jema kwa kadiri vile muwezavyo. Msikalifishe, mtakuja kuacha njiani mambo. Hadithi hii muttafaqun alayhi, imewafikiwa juu yake na maimamu wawili wakubwa sana wa hadithi, mmoja ni Bukhari na mmoja ni Muslim. Tunapata faida kama 4-5 hivi kwenye hadithi hii. Faida ya kwanza, hurmatu suali alladhi rubbama awsala ila ta'qili almasail, ni haramu kabisa kuleta masala ambayo huenda baadhi ya wakati suala lile italeta kutilia mambo ya kifungo ndani ya mambo, itabidi mambo fulani yafungwe kutokana na kuuliza sana. Huenda ukaja uzito katika dini kwa sababu ya masala sana mengi. Wa fathi babi ashubuhati, na huenda masala yale yakafungua mlango wa mambo ya shubuhati, mambo ya kubabaisha katika dini, kwa sababu masala yalikuja mengi mpaka yakafungua mlango wa shubuhati, ikawa dini sasa haieleweki vizuri. Mambo hayo shubuhati almufdiyati, ambayo yatapelekea ila kathrati likhtilafi, kwenye wingi wa tofauti. Huyu kaona kwamba hivi nafaa, huyu haifai, namna kama chanzo chake ilikuja suala sana. Pokea dini kama ilivyokuja, ngoja mpaka utapoona kwamba sasa nimekwama, dalili zimeniishia, hapo kidogo unaweza kuuliza kwa haja maalum, sio ovyo ovyo tu, sio kila inapokujia uulize tu, husiti hata kidogo, hukai kusubiri hata kidogo, hujiulize kama mimi nimefahamu vipi au wenzangu vile vile wamefahamu kinyume na mimi. Basi mtu anavamia tu masala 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 mpaka dini inakuwa nzito. Umewekwa mlango huu wa kuzuia masala mengi. Tayib, faida ya pili katika hadithi hii, wala shakka anna adaa alkhilafi, wala shakka anna daa alkhilafi, na hapana shaka ya kwamba ugonjwa wa khitilafi yufdhi binnasi ila alhalaki, utawamimina watu moja kwa moja kwenye kuangamia. Ugonjwa wa kutofautiana huu ni maradhi makubwa sana haya, moja kwa moja wapeleka watu kwenye kuangamia. Watafika mpaka kuto kuozeshana watoto wao kwa sababu wametofautiana katika mambo fulani fulani, kama tulivyoona katika darsa zilizopita. Tumeona kwamba madhehebu fulani imekataza kabisa kuoa upande mwingine, na wote la ilaha illallah wao ndio lengo lao. Mmoja anaambiwa kwamba anafanya shaka kwenye imani yake kwa sababu anasema ana mu'min insha Allah. Kwa nini atia insha Allah kwa sababu kuamini Mwenyezi Mungu? Ikafika watu wasiozeshane, anamwona huyu kafir, na kama utamuozesha basi itakuwa umetumia kama labda yeye ni katika ahli kitabu, basi unamsawazisha kama yeye ni Myahudi au Mnasara. Tayib, wa sualu bani Israil, na suala la Bani Israil kwa hakika kana min hadha alqabil, ilikuwa ni kutokana na mwelekeo huu. Wao vile vile ndo chanzo cha mabaya, walileta masuala mengi kwa mitume yao. Nabii Musa kapambana na maudhi, masuala yamekwenda kwenye maudhi, akisema ya kwamba nimetumwa na Mwenyezi Mungu nikwambie kadha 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 kadha. Watamwambia sisi bwana lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan, hatuwezi kuamini Mwenyezi Mungu hivi, watawekwa ni mtume mpaka utufanyie fanyie tumuone Mwenyezi Mungu waziwazi sana macho hivi, tujue tumeona kitu madhubuti, tutambia kwa mdomo tu basi hivi. Wakati mwingine inakuja mambo ya kwamba sisi muombe Mola wako Musa, ud'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako, yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Mpaka katika mambo ya makulaji wanapita katika jangwa, wanakula mambo ya ajabu, manna na salwa. Wanamwambia Musa, tumechoka habari ya mana na salwa, tuombee kwa Mola wako atutolee sisi mimma tunbitu al-ardu, Hii manna na salwa imetutokesha sisi, tunakula mambo ya ajabu, hatujua vinaona hii. Mwambie Mwenyezi Mungu atutolee katika vile vitokavyo katika ardhi, min bakliha, mambo ya mboga mboga, tupate vegetable bwana, nataka kabichi, mchicha, nini nini nini. Wa qithaiha, na matango yake ardhi, wa fumiha, vitunguu saumu vyake, wa adasiha, na hadesi zake ardhi, wa basaliha, na vitunguu maji tupate. Nabii Musa anaambia, qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Je, Mayahudi namna gani? Je, Bani Israili, mnataka mbadilishiwe kwa kitu kilichokuwa duni kutokana na jambo bora sana? Hiari yenu kwa kuuliza kwenu mambo kama hayo, basi ngojeni, ihbitu misran, haya ingieni kwenye mji sasa. Fa inna lakum ma saaltum, huko mtayapata mlioyauliza. Sasa itabidi mlime, mfanyeje mfanyeje, maana mboga hazipatikani mpaka mchimbue ardhi, matango hayapatikani mpaka mlime, kitu kadha kipatikana namna kama hiyo. Ihbitu misran. Hii ndiyo radda ya kutaka mambo mengi. Hawatosheki kila mara natia makweshen tu kwa mtume wao, tupe hivi tupe hivi tupe hivi. Basi Mtume Muhammad anatoa tahadhari kwa umati wake wasije wakawa, na kwenye Qur'ani imekuja am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qablu, au na nyinyi Waislamu mnataka mumuulize sana mtume wenu kama walivyomuuliza Mayahudi Nabii Musa hapo mwanzo. Hiari yenu, waman yatabaddal al-kufra bil-imani faqad dhalla sawaa as-sabil, atakayebadilisha ukafiri kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo akataka kuwa ni bora ukafiri, hiari yenu. Maana mkiuliza sana mwisho mtakuwa makafiri. Mwacheni mtume wenu, yeye anakwenda kwa amri za Mwenyezi Mungu. Wama yantiku anil hawa, hebu mwacheni akuongozeni akufahamisheni dini ilivyo. Alhalalu bayinun walharamu bayinun, halali iko wazi wazi na haramu iko wazi wazi. Wa bainahuma umurun mutashabihat, na katikati yake kuna mambo ya kubabaisha. Faman ittaqa shubuhati, yule atakayejizuilia na mambo ya kubabaisha, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, kwa hakika atakuwa amepiga hatua akajitakasa katika dini yake na heshima yake vile vile. Lakini waman waqaa fi shubuhati faqad waqaa ala haramin, atakayejitosa katika mambo yale ya kubabaisha ameingia kwenye haramu. Mwacheni mtume akuelekeze dini ya Mwenyezi Mungu. Msije mkaona hapa kwamba itakuwaje Waislamu nao vile vile wasiwe na mwaka mpya kusherehekea, mbona manasara wana happy new year na sisi tufanyeni yetu vile vile, mtaingia kwenye hilaki sasa. Msije mkaona vile manasara wanayo birthday ya Nabii Isa, dunia nzima imekuwa leo ndio siku ya kuzaliwa Nabii Isa, maofisi yanafungwa, wanafanya watu makaramu mbalimbali. Msije mkaona kwamba kwa nini na sisi tusiwe na siku ya kuzaliwa mtume tukafanya sherehe, mtaangamia. Itakupelekeni kutumia mapesa mengi kwa siku moja hiyo, na huku mnaacha dini ya Mwenyezi Mungu inakupilia mbali, kupilia mbali. Mtapita madukani kwa matajiri muombe, maana hamwezi kufanya wenyewe. Itabidi mpite kwa matajiri madukani muombe nguvu ya mali kwa ajili ya kuhuisha jambo ambalo mtume kulisema halitokana na Mwenyezi Mungu. Badili ya pesa zile kutumia katika mambo yaliyokuwa ndio, mtazitumia kwa siku moja tu katika jambo ambalo silo, huko ndo kuangamia kwenyewe huko. Na Mwenyezi Mungu ghadhabu zake atakuteseni sana. Mtajishtukia mmeingia katika tabu ya maisha, hamjui vipi imekuja, kumbe mmekwenda kinyume na mambo ya mtume. Na maskini watu bwana, ukishatajwa mtume bwana, Muislamu maskini, ukishatajia mtume wa Mungu anaogopa ikiwa kutoa mchango wake mtume wa Mungu Nabii Muhammad bwana. Maskini watu wengi hawafahamu kitu, na hususan wenye mapesa ndio dini hatakuijua wao na pesa zao tu basi, wakipitiwa na michango kutoa hawataki kujua kwamba hichi kitu tunachokisaidia sisi ni batil au ni haki. Tahamaki na kwa wanachangia nao katika batil vile vile. Na duniani Mwenyezi Mungu ameweka kila kitu kinasimama kwa mujibu wa mali bwana. Ndipo aliposema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijitose kwa mikono yenu wenyewe kujitia kwenye hilaki. Kwa nini? Pale mtapozuia mali msiitumie, ina maana dini ya Mwenyezi Mungu itazorota kwa mali kutokutumika vizuri. Sasa ilivyokuwa kila jambo lahitajia mali, basi maskini Uislamu, pesa za Waislamu zinakwenda katika mambo ya khurafati zaidi, katika mambo ya haki ya Mwenyezi Mungu huoni kitu.
Mle mahala wanamosomea watoto wa Kiislamu Qur'ani ni mahala duni kabisa, duni kabisa. Lakini tazama mahfal ya maulidi, siku ya kuzaliwa Mtume, birthday, tazama mahfal yenyewe, jambo la siku moja, shamiana lilivyopambwa, mataa ya kumeremeta yalivyo, decoration za rangi mbalimbali za mataa, na hivi na hivi na hivi na hivi. Tazama mambo yale yalivyo, na halafu tazama mambo ya haki ya Mwenyezi Mungu yalivyo. Kile kitu kitakachokuwa masul kwa kila Muislamu, kitazame kilivyowekwa duni kabisa, na tizama mambo ambayo hayamo katika dini, yatizame namna yanavyopewa publicity. Kila kikundi, kila kikundi, kila kabila, kila ukoo, usikilize mwezi huu na mfululizo wa miezi mingine kiasi miwili mitatu hivi, namna ya publicity wanavyotangaza kusherehekea siku ya kuzaliwa Mtume. Na tizama watu wako wengine wanathubutu kusema kwamba kucha mpaka asubuhi itakuwa hakuna kuhimizana swala ya witri wala Qur'ani wala nini. Na kama mahala huo itasoma Qur'ani, wallahi dakika 10 haichukui, lakini upuuzi wao utakwenda kucha mpaka asubuhi. Kile kitabu kitakachokuwa masul kitatiwa pale kiasi cha kuonyesha tu kwamba hili jambo la Kiislamu, kwa hivyo hapa pasome kitu mara yasara kidogo. Hii ndiyo hali ya Waislamu ilivyo. Hadithi imeonyesha wajibu wa kuliwacha kila lililokatazwa, idha kana nahyu jaziman, hasa inapokuwa katazo lile limekuja kwa nguvu, kwa mkato, hakuna njia ya kupita nyingine, ni kuacha tu. Au yundabu tarkihi, au hadithi itakuwa inaonyesha kuhimizwa watu kuliacha jambo, idha kana nahyu ghairu jazimin, itapokuwa lile jambo alikuja katazo lake kwa nguvu sana, basi inapendezwa pale kuhimizwa kuliacha, hasa hasa inapokuja katazo la nguvu, basi hakuna hivyo na hivi. Katika mambo ya bid'a limekuja katazo la Mtume la nguvu na makamio, kama tutavyoona katika hadithi inayofuatia mbele. Alikuja katazo ovyo ovyo, limekuja katazo la nguvu na kutoa tahadhari. Na kwenye Qur'ani tumeziona aya zilivyo, mpaka Mwenyezi Mungu anasema falyahdhari alladhina watahadhari, maana ina maana Mwenyezi Mungu ameghadhibika mno. Basi hadithi inaonyesha wajibu kuacha mara moja. Faida ya nne katika faida za hadithi hii, tarku almunhaya anhu, ni kuliwachilia mbali jambo ambalo limekatazwa au kuacha jambo lililokatazwa. La yalzam minhu mashaqqa, hailazimishi mtu kuteseka. Kuacha mtu ataingia mashakani kwamba atapata maradhi kwa kuwa kaacha bid'a, atapata maradhi kwa kuwa kaacha mambo lilokataza. Hapana, anaacha mara moja tu. Lidha, kwa ajili hiyo, kana nahyu anhu aman, katazo limekuwa ni kutokana na watu wote, wakati wote na mambo yote. Lakini fi'lu lmamuri, kufanya mambo yaliyoamrishwa, bihi, kwa hayo, kad yalzamu minhu mashaqqa, huenda ikalazimisha mtu kuteseka, akahangaika, akataabika kutenda mambo. Walidha, na kwa ajili hiyo, kana al-amru bihi ala qadri listitaa, imekuwa amri yake ni kwa kiasi cha uwezo wake mtu. Maana nahaitukum anhu fajtanibuhu, lakini ma amartukum minhu fa'tu minhu mastata'tum. Hii ni kwa nini? Tarkul munhaya anhu, kuliwacha lilokatazwa, la yalzamu minhu mashaqqa, hailazimishi mtu kwamba ataingia mashakani kwa kuwacha jambo lilokatazwa. Kuwacha rahisi mno, ndio maana Mtume akasema liache mara moja. Ama kuliendea liloamrishwa ndo panapo kazi hapo. Sasa watu wa khurafati maneno ya kipumbavu wanayosema, wewe mtume utampata wapi, utamweza wapi mtume? Ina maana kwamba tumeshindwa sisi kumfuata mtume na tukaona sasa njia nyingine ya kufanya. Ala, huyo mtume aliyeletwa mmeshindwa kumfuata, vipi mtathubutu kuvua mambo mengine ambayo hayana maana hatokana na mtume? Si mnafuata wakati bure hapo? Mnaonaje mkenda mastata'tum kwenye amri za mtume? Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Ati walipoona kwamba mtume hawezi kufatika, ndiyo sasa wana cross, wanatafuta mambo yao wao yanaweza kufanyika. Hizo khurafati zinafanyika. Hakuna jambo jepesi bwana. Kuna mambo ya kupoteza mali watu, na kuna mambo ya kuadhiriana watu, na kuna mambo ya kutesana watu kucha.
Na kuna kalabaa kubwa kwenye khurafati hizo. Kuna majlisi ambayo hawezi kufika isipokuwa watu wakubwa katika mambo ya karamu yale, si kama watu watakula kama Mtume alikuwa kula masahaba wake. Lazima kuna masinia haya yanayokwenda kwa mashehe wakubwa wakubwa, kinara mbali kile, hathubutu kuingia mtu mpuzi mpuzi hapo. Si kama itakuwa sinia zote za wali zile ziko sawa sawa, hapana. Kuna kalabaa kubwa. Busati utakalokalia watu maalum ni kinyume na watu wengine, pahala wanapopikwa watu wasipate jua ni kinyume na watu wengine, chakula wanachokula ni kinyume na watu wengine. Ni katika mambo ambayo magumu mno, hayapatiki, hayapatiki, basi tu shetani tu. Basi kwa hivyo kana nahyu anhu aman, ndio maana ikawa katazo ni la moja kwa moja, moja kwa moja kwa watu wote, wakati wowote, pahala popote ilivyo, jambo lolote lile. Lakini fi'lu maamuri bihi, kulifanya jambo liloamrishwa, yalzamu minhu mashaka, inalazimisha mtu kuteseka bwana. Mambo ya kufanya taa ni mengi, kuna qiyamu laili, kuna kufunga, kuna kufanyaje, kuna kufanyaje, yataka mtu kidogo ahangaike sana. Kwa hali hiyo, walidha kana al-amru bihi ala qadri al-istitaa, ndiyo maana ikawa amri yake inakwenda kwa kiasi cha uwezo wake. Alhadithu thani, hadithi ya pili katika mambo ya kuhifadhi mwendo wa Mtume na adabu zake, an Abi Najihin, ni kutokana na baba yake Najih, yeye mwenyewe anaitwa Al-Irbad ibn Sariya, ni bwana Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ni miongoni mwa masahaba wa Mtume hawa. Anasema Irbad, wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alitupa mawaidha sisi mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituwaidhi mjumbe wa Mwenyezi Mungu sisi mauidhatan balighatan, mawaidha yenye kufikiria mbali. Maana ya mauidhatan hapa wa huwa nashu, ni nasaha katunasihi vyema Mtume, watadhkiru, na kutukumbusha na kutuonya, bilawaqibi, hatima ya mambo, mwisho wa mambo utakuwaje. Katuonya sana Mtume. Na neno baligha muathiratun, ni jambo lenye kuathiri, lenye kuchoma. Tablughu suwaida alqalbi, linafika mpaka katika uchafu wa moyo, linafika mpaka kwenye liva, nyonga iliyoko ndani ya moyo. Mawaidha yenyewe yalikuwa siku hiyo si ya kawaida, namna yake ilikuwa namna nyingine kabisa, sio ile ambayo waliizoea watu kwa Mtume, ambapo anawaidhi hutuba za Ijumaa. Siku hiyo alikuwa ametoa mawaidha ambayo sifa yake mawaidha hayo mauidhatan baligha, ni mawaidha yenye kufika mpaka katika weusi wa moyo. Kama mtu bado alikuwa ana shaka ya mambo, hajafahamu mambo, siku hiyo alimfahamu Mtume. Sasa anazungumza kijitu uzima, na bila shaka mawaidha haya yanaashiria kitu maalum. Na vile vile mawaidha hayo, maana ya baligha, watuathiru fihi, yanaathiri ndani ya moyo. Mawaidha hayo yalikuwa sifa yake wajilat minha alqulubu, zilishtuka. Wajilat bimaana ya khafat, wajilat minha alqulub, zilishtuka siku hiyo nyoyo zetu sisi tuliokuwa mbele yake Mtume, tukaona leo mambo makubwa, lazima kuna jambo mbele Mtume analilenga. Bila shaka umri wake Mtume leo ndio unaanza kukatwa katwa, karibuni hivi Mtume atatoaga. Hivyo ndivyo alivyoelewa masahaba. Na hutuba hii ilikuwa katika hijjatul wadai, hija ya kuaga hiyo, siku ya Arafa. Mtume anahutubia katika siku ya Arafa, alitoa mawaidha makali mno siku hiyo. Na kweli kabisa, baada ya siku ile Mtume aliishi kiasi cha siku 73 tu. Masahaba walikuwa ni watu wakali sana, fikra zao zinaona mbali, wanamstadi Mtume mpaka namna anavyozungumza wanamuelewa kwamba leo haya mazungumzo si ya kawaida, ni mazungumzo ya kuagana.
Na wanasifu ile speech yenyewe ilivyokuwa, ilikuwa ni mau'izatan balighatan wajilat minha alqulub, zilishtuka kutokana na mawaidha hayo nyoyo, wadharafat minha aluyunu, na yakabubujika machozi kutokana na mawaidha hayo macho. Dharafat bimaana ya salat, yakamiminika, au Kiswahili yakabubujika. Mswahili anapokupa neno kububujika, unaelewa kwamba kutoka kwenye yale machozi kwamba mbubujiko. Wadharafat minha aluyunu, na yakabubujika kutokana na mawaidha hayo macho. Kitu gani kimetoka? Yani machozi. Masahaba ikawa na mizana pale uwanjani Arafa, walielewa kwamba mazungumzo yenyewe si ya kawaida. Dharafat minha aluyun. Qulna, hapo tukasema kumuuliza Mtume, ya Rasulallahi, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mau'izatu muwadda'in, tunaona leo kama kwamba hayo ni mawaidha ya kuagana, unatuaga Mtume, ndivyo sivyo? Na kama hivyo ndivyo tulivyoelewa na ndivyo basi tunasema leo faausina, tuusie kimwisho mwisho. Unataka kutuambia nini katika siku zako za mwisho? Tukamate kitu gani sisi? Kuokoka kwetu kuko wapi? Na tukifanya nini sisi tutaangamia? Faausina, basi leo Mtume tunakushika barabara, tuusie. Mara tunaona leo haya mambo makubwa. Katika mawaidha yake Mtume siku hiyo alitamka waziwazi, huenda nisisimame tena mimi pahala kama hapa baada ya leo. Watu walielewa waziwazi kwamba basi hatofika Mtume mwakani kuhiji tena. Manake alitamka waziwazi, huenda mimi nisisimame tena pahala hapa baada ya leo. Pale pale watu walielewa basi. Siku ilikuwa ngumu kwa Waislamu hiyo, na siku ile ndiyo siku iliyopoteremka aya nambari 3 katika Sura Maida. Katika sehemu ya aya hiyo, al-yauma, leo, akmaltu lakum dinakum, Mwenyezi Mungu anasema nimekamilisha kwenu dini yenu ya Uislamu, leo imetimia complete. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu leo neema yangu yote. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Na jingine, waraditu lakum lislama dina, na nimekuwa radhi mimi Uislamu hivi Mtume alivyoufikisha mpaka leo, mimi Mwenyezi Mungu nimekuwa radhi. Fanyeni huo ulivyokuja Uislamu mpaka pale siku ile Mwenyezi Mungu yuradhi na dini ya Kiislamu. Hakuna maulidi siku zile, hakuna sherehe ya makamte siku zile, hakuna hikma mpaka pale, hakuna arobaini mpaka pale, hakuna hauli mpaka pale, hakuna foromali mpaka pale, hakuna matanga mpaka pale, hakuna kasia mpaka pale. Dini iko safi safina. Waraditu lakum lislama dina, na mimi nimekuwa radhi kwenu nyinyi Uislamu ndo dini yenyewe. Mwenyezi Mungu yuradhi kama hakuna maulidi, Mwenyezi Mungu yuradhi kama hakuna sherehe ya mpya, Mwenyezi Mungu yuradhi na Uislamu mpaka pale complete. Usiseme habari ya kusalia Mtume, tunaelewa sana kusalia Mtume. Kumsalia Mtume anasaliwa kila wakati kwenye sala, atahiyatu haimaliziki, swala haisii mpaka iwemo as-salatu ala nabii kwa ukamilifu mpaka mwisho, mpaka innaka hamidum majid. Kusherehekea siku ya Mtume sio kumsalia Mtume kabisa, wala si kumfuata Mwenyezi Mungu na Mtume, ni katika mambo ya kuwaiga manasara tu, kwa kuwa wana birthday Nabii Isa na lazima Waislamu wawe nayo vile vile. Siku ile ndio imeshuka aya ile, masahaba waliona leo kwa hakika tumepata mkuki ndani ya moyo. Ausina ya Rasulullah, basi tuusie ndivyo Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akamwambia naam, kama mlivyogundua kwamba spichi hii itakuwa ni ya mwisho pahala kama hapa, na ndio hivyo hivyo ilivyo, na mimi ninakuhusieni kweli. Usikum bitaqwallahi, basi ninakuhusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Usikum bitaqwallahi, ninakuhusieni katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Wasam'i, na kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu yalivyo, maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu na maneno ya wale wote watakaokuwa wanakuelekezeni kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Nataka muwe na usikilizaji wa kutii, as-sam'a wa taa, usikilizaji na kutii, tenda kinyume kabisa. Wa in ta'ammara alaikum, hata kama atachukua uamiri
Awe ni kiongozi juu yenu abdun, mtumwa, habashiyun, wa Kihabeshi. Hamumuelewi kama kazaliwa pale Maka wala Madina, si Mwarabu, si Mkureshi, anakuja mtumwa kutoka Habashi, kachukua uongozi kwenye Uislamu, anaongoza watu kwa mujibu amri ya Mwenyezi Mungu, kwa mujibu amri ya Mtume. Basi huyo itabidi muwe as-sam'a wa taa kwake yeye, mumsikilize na mumtii. Wa innahu man ya'ish minkum, na kwa hakika atakayekuwa na umri katika nyinyi akaishi, hapo ina maana baada ya kuondoka yeye, atakayeishi miongoni mwenu Waislamu, fasayara ikhtilafan kathira, atakuja kuona kwa macho yake ikhtilafu nyingi sana ndani ya dini hii. Hebu leo atoke Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq katika wale waliokuwepo pale siku ile, na huyu mwenyewe anasimulia hadithi hii Bwana Irbad ibn Sariya, aje katika zama hizi aje akute Waislamu wanafanya nini. Anawaambia watu ambao Mtume anaishi nao, sio sisi huku, wale anaoishi nao, atakayeishi kidogo tu baada ya kuondoka mimi, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi sana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa tofauti hizi kwa hakika wasijitie pambano kwa khurafati, hazikuhusu taa za umeme, hazikuhusu vyombo vya motukari na madege na submarini, haikuhusiana na mambo haya. Maana katika kujitia pambano, maana njia ya Mungu fupi, iko siku mpaka wale wanaodanganya wale watawageukia. Hoja kubwa uzeegemea ikiwa basi kila kitu bid'a, na wakati wa Mtume vile vile hakukuwa na electricity, hakukuwa na haya mabusati mnayokalia nyinyi, hakukuwa na mamotukari na madege na hivi na hivi. Wanaichukua dini ya Mwenyezi Mungu wanaichanganya na mambo ya duniawia, wanachukua mambo ya ibadati, wanachukua na mambo ya muamalati, wanatia pamoja ili kubabaisha wafuasi. Maana wafuasi kutokana na aya za Qur'an zilivyo zile na hadithi zilivyo, habaki mtu na ujinga tena. Sasa upesi upesi wanamuwahi, kama alivyokuwa Firauni wakati haki imekuja pale alipotia suala fama rabbukuma ya Musa, alijibiwa suala kimantiki kubwa sana kibalagha. Aliambiwa, umetaka tamko la Rabbu, Mwenyezi Mungu mwenye kulea, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Je, watakuongeza kama ya Rabbu nikueleze? Rabbuna, Mola wetu aliye mlezi wetu, kulea kwake anapotolea sisi, alladhi ni Mola ambaye a'ta kulla shay'in khalqahu, amekipa kila kitu umbo lake, namna alivyolea kalea hivyo. Halafu sio katoa umbo tu, thumma hada, kisha akaongoza kila kiumbe kwa namna yake kilivyo. Mwenye miguu miwili anaongoza kwa miguu yake na maisha yake, mwenye kwenda kwa tumbo anapeleka kwa mujibu wa yeye alivyoumbwa vile vilivyo. Anaoishi ndani ya maji kawekewa maisha ndani ya maji vile alivyo, anaoishi nchi kavu kawekewa maisha nchi kavu. Alimradi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada. Hapa katika mjadala huu angeendelea kidogo tu Firauni, wafuasi wake wangelimuelewa kwamba leo mzee kaanguka, na kumbe si Mungu kweli, si Mungu kweli. Basi pale pale aliondoka kwenye maudhui ile akasema, fama balu alquruni alula, nini habari ya kwa zamani? Basi hapa tuende katika rububia kwanza. Hapa umetaka kujua fama rabbukum ya Musa, nani mola wenu mlezi wenu, tunakueleza. Ina maana yeye kadai Mungu kwa watu, sifa ile hana, hakuumba, hawezi kumuongoza aliyemuumba. Laita ni kama angeliumba, hata hawa waliopo hakuumba, hakuumba yeye, hawezi kuongoza kwa chakula wala kwa usiku wala kwa jua wala kwa mvua wala kwa chochote. Aliondoka upesi akasema fama balu alquruni alula, ehe, hebu niambieni nini habari ya watu wa zamani ilikuwaje? Kwa huko usende, ilmuha inda rabbi, wacha mambo hayo, hatuwezi kujibu sisi hiyo. Watu wa zamani makaburini, elimu yao kwa Mwenyezi Mungu ndiko iliko. La fi kitabi, ndani ya daftari maalum. La yazillu rabbi wala yansa, Mola wangu mimi hapotezi kitu, hasahau kitu. Wacha huko